Wakati namaliza.
Welcome.
Tunalitukuza jina lako Mfalme na Mungu wa ajabu. Ni asante ewe Bwana Mungu uishie milele. Neno lako Bwana ni hai katika maishani mwetu ewe Bwana. Twasema ni asante ewe Mfalme na Mungu uishie. Tukuka, upewe sifa, upewe utukufu, wote ni wako Jehova. Ni nani mwingine aliye kama wewe Mfalme, Mungu wetu na Baba yetu uishie? Tunalihimidi jina lako na kulitukuza tukisema Yawe wastahili. Wewe ni Mungu, nyakati zote tunapokuita unaitika. Wewe ni Mungu uliyesema ya kwamba tukuite nao utaitika, na hakika utatuonyesha mambo makuu na magumu tusiyoyajua. Ni asante ni kwa maana haja za mioyo yetu Bwana Mungu wewe ukutana nazo wakati tunapozikabidhi mbele zako Jehova Mungu wetu. Ni asante kwa ajili ya wana wako hawa walio mbele yako katika madhabahu haya ambayo Bwana Mungu uishio milele wamesimama. Ni mahali pako patakatifu Jehova Mungu wetu. Tunapokuita Bwana unashuka na hakika unatutimizia haja za mioyo yetu ewe Bwana. Wana wako hawa walio mbele yako ewe mtakatifu na Mungu uishie, wako na mahitaji aina mbalimbali, wako na haja za aina mbalimbali. Bwana Mungu, wewe ndio ujuae siri zetu katika mioyo yetu. Wewe ndio ujuae kile ambacho tunachokihitaji katika maisha mwetu ewe Bwana. Tazama Bwana, wamezileta hoja zao mbele zako mtakatifu na Mungu uishio milele, na kama watumishi wako Bwana Mungu uliyetuita kwa jina lako takatifu Jehova Mungu wetu, tunasimama kwa niaba yao na kuliitia jina lako kwa ajili ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Chochote kile ambacho Bwana walicho nacho ndani ya mioyo yao unakijua, na katika jina lako takatifu tunaliitia jina lako ili Bwana ukiwa katika kiti chako cha enzi ukapate kulisikia ombi hili, ukapate kuyasikia maombi haya, ukapate kusikia kilio cha mioyo yao, ukapate kusikia hali zote ambazo walizo ndani, ili Bwana ukafanyike kuwa jawabu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo yaliyo ya sirini, yaliyofichika mbele ya mwanadamu, lakini mbele zako Bwana Mungu yamefichuliwa. Ewe Bwana Mungu wetu na Baba yetu, wewe unayeona yaliyo ya sirini, wacha ukapate kuyaona sasa hivi katika maishani mwao kwa jina la Yesu Kristo, ukapate kusikia kilio cha mioyo yao, ukapate kusikia kilio cha mioyo yao alasiri ya leo Bwana, ukasikie kilio cha mioyo yao ewe Bwana, na kuyajibu maombi yao ewe Bwana, walioyakabidhi mbele zako katika madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana, tunaliitia jina lako ili ukapate kudhihirika kwao katika jina la Yesu Kristo. Tazama hicho kilio ambacho kimekuwa kwa mioyo yao miaka mingi, na tazama wamelisikia neno lako na wamelipokea ewe Bwana, ukayajibu maombi yao ewe Bwana, na ukayasababishe Bwana kutimia katika maishani mwao siku hii ya leo Bwana Mungu ishio milele. Kilio chao Bwana kikao kimefika mwisho, na ni wakati wa Bwana wa mioyo yao Bwana, wa roho zao Bwana Mungu ishio milele, kufurahi na kulitukuza jina lako, ni kwa maana umeyajibu maombi yao katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mfalme na Mungu ishio milele, unapoenda kuyatenda haya ni kwa maana Bwana Mungu ishio milele wanakuamini. Jehova Mungu uishie milele, watasimama mbele zako Bwana mahali pako patakatifu na kulisujudu na kulitukuza jina lako, wakisema hakika Bwana Mungu nimekuona, nimekuona katika maishani mwangu, nimekuona katika haja za mioyo yangu ambayo nimekuwa nazo, nimekuona umeyajibu maombi yangu ambayo nimekulilia kwa wakati mrefu, na hakika umeyajibu, na hakika niko na nafasi.
Jina lako, ni kwa maana maombi yangu umeyajibu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ninakutukuza na kulibariki jina lako. Wana wako hawa Bwana wasiondoke hapa bila jawabu ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wako na mwanamke ambaye aliyekutegemea daima, ambaye anaitwa Hana, aliyekungoja kwa wakati mrefu. Mungu wangu na Baba yangu, siku ilifika wakati kilio chake kilifika mwisho, ndio alionekana na Eli ambaye ni mtumishi wako, ambaye ni kuhani wako mkuu, akaonekana ni kana kwamba anaonekana ni kama amelewa, ni kana kwamba alikuwa amekunywa mvinyo, lakini ilikuwa ni kuvunjika mbele zako, akilitia jina lako na kukuomba Bwana ili ukapate kuyajibu maombi yake yaliyokuwa ya muda mrefu akikungoja, ili ukapate kumpa mwana ambaye ni Samueli. Siku ilipofika Bwana Mungu wangu usio milele, hakika uliyajibu maombi yake. Mtumishi wako yule kuhani mkuu alipoyasikia yale yaliyotoka katika kinywa chake, akamwambia ende na amani, ni kwa maana Bwana Mungu ameyasikia maombi yako. Bwana Mungu usio milele, mchana huu wa leo nayasema hayo maneno ya kwamba watumishi wako hawa wakaondoke mahali hapa wakiwa na furaha na tabasamu katika mioyo yao, ya kwamba umeyajibu maombi yao katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa maana baadaye uliyajibu maombi ya mtumishi wako na mwanamke yule ambaye ni Hana, ukampa mtoto Samueli. Na hakika Bwana Mungu usio milele ulionekana katika maishani mwake, na ukuu wako ukashuhudiwa na mataifa ya kwamba wewe ni Mungu unayejibu maombi ya watoto wako wanapokuita. Tazama Bwana Mungu usio milele, wana wako hao watakapoondoka mahali hapa, hakika wameenda na suluhisho za mioyo yao na maishani mwao. Hakika Bwana watakuwa na jambo la kufurahi ndani ya maisha yao katika wokovu, ya kwamba hakika kuna siku moja nilisimama katika madhabahu yake Mungu aishiye milele, na ombi langu ambalo lililokuwa katika moyo wangu Bwana Mungu aliijibu, na hakika ameyatenda katika maishani mwangu. Jehova Mungu aishiye milele, ninasema ni asante, ni kwa maana hakika Bwana Mungu uishiye milele umeyasikia maombi yao katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nina sababu ya kukuinua na kukutukuza na kukuabudu, kwa sababu wewe ni Mungu na juu yako hakuna Mungu mwingine. Tazama, Simba wa kabila la Yuda, wana wako wako mbele zako Bwana, wakiwa na mahitaji ya mioyo yao. Simba wa kabila la Yuda, Mfalme huruma mahali hapa, Simba wa kabila la Yuda, huruma na ukakutana na mahitaji ya mioyo yao Bwana. Yehova jemedari, wewe ni Mungu na haushindwi Bwana. Na kushukuru ni kwa sababu ya wale waliosimama mahali hapa Bwana. Yehova Jira, hiki ni kidimbwi chako Mungu wa Israeli, na kwa sababu maji ushayatibua Bwana, yeyote ambaye amesimama mbele zako Bwana na kusimama katika kidimbwi chako Mungu wa Israeli, wacha akapokea mahitaji ya moyo wake, wacha akatoka hapa na ushindi, wacha akatoka hapa akiimba wimbo mpya, wacha akatoka hapa akisema amekuona. Ni nini hilo Kimeinuka, iwe ni wanadamu wameinua, iwe ni maroho wameinua, katika jina la Yesu Kristo, katika anga hiyo ninainuka nikishika mkuu wa anga katika jina la Yesu Kristo. Hautawazuia tena, hautashika mambo yao tena, hautashika kazi yao tena, hautashika mili yao tena, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuamurisha waachilie sasa, waachilie sasa, waachilia kazi zao, waachilia watoto wao, waachilia jamii yao, waachilia mali zao katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Devil, you are a liar. Hautawaguza tena, hautawashika tena. Twatangaza damu ya Yesu katika maisha yao, damu ya Yesu katika mahitaji yao, damu ya Yesu tunayasili kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishie milele. Asante Bwana, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante Kristo, ni kwa sababu unatenda. Asante Jehova, ni kwa sababu unawashughulikia. Asante, asante Simba wa kabila la Yuda. Kila mmoja apokee muujiza wake, ni kwa sababu Bwana amewachilia.
Amen.
Kuna vifurushi vimewachiliwa, kuna nguvu mpya imewachiliwa, kuna upako mpya umewachiliwa, kuna uponyaji umewachiliwa, kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa, kuna kubarikiwa, kuna kusongeshwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru jemedari na kuinua kwa sababu ya yale umeyatenda. Hakuna mwanadamu anaweza kuyatenda. Pokea sifa na utukufu. Baba, tunashuka chini ili ukapata kuinuliwa. Tunapotelea Bwana ili ukapata kuabudiwa. Hakuna Mungu kama wewe. Wana wako watakaporudi na ushuhuda, watakapokuja wakisema umewatendea, sifa zote na utukufu tutakurudishia. Hakuna atakayeguza utukufu wako. Baba, ninasema ni asante katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Father, thank you. My Lord,
Bwana wangu,
like Moses' mother, surrendered the baby to Lake Nile.
kama mama ya Musa alisalimisha mtoto kwako,
They have come before you in surrender.
wamekuja kwako kwa kujisalimisha.
We have prayed as pastors.
Tumeomba kama wachungaji.
My Lord, we are standing
Babangu, tunasimama
and asking that you may deal with their desperate situations.
tunakuuliza kwamba watendee katika njia ya kipekee.
You know their cry.
Unajua Bwana hali yao, unajua yale ambayo wanatamani, unajua nini ambayo wamekuwa wakingojea.
You know what they yearn for. You know what they've been waiting for. My Lord, hear their cry
Babangu, sikiza kilio chao
and respond the way you responded to the children of Israel.
na ujibu kama jinsi ulivyojibu wana wa Israeli.
Father, thank you because of their surrender.
Asante Baba kwa sababu ya kujisalimisha kwao.
They have nobody to turn to.
Hawana mwingine wa kugeukia,
They have no left or right, O King of Glory.
hawana kushoto ama kulia. Mfalme wa utukufu, ni wewe ambao wanakutazamia,
It is you they are looking up to, because they know there is no problem you cannot solve.
kwa kuwa wanajua kuna tatizo huwezi suluhisha.
Jehovah, receive their prayer.
Yehova, pokea maombi yao, yajibu maombi yao, waguse mara tena, hata kama jinsi ilivyo changamoto.
Respond to their prayer. Touch them once again. Whatever the challenge, the pain, my Lord, you know what it is.
Bwana wangu, najua nini.
Father, pray that, Father, you take it up.
Naomba kwamba Bwana uiondoe, iondoe mfalme wa utukufu, ichukue Bwana.
Take it up, O King of Glory. Take it up, O Jehovah. Pharaoh should never stop anything.
Baba, uzuie,
You have prepared them as vessels, and let nothing stop their work.
umeondoa kama vyombo, na wacha chochote kisizuie kazi yao.
They will come back with testimonies, and they will say that the Lord has done it.
Watakuja kutoa ushuhuda na watasema Bwana ametenda.
Thank you, Father, but because in faith we know that you are going to do it.
Kwa kuwa Bwana tunajua kwamba unaenda kutenda,
For